Ukizungumzia mziki mzuri Bongo Flava na aina nyingine za muziki, huwezi kuacha kumtaja Bob Junior, na huyu pia ni mmiliki wa lebo ya Music Records ambayo ni Sharobaro. Tuko na Bob Junior, tunajua kipi anachokipitia, mtihani wa hapa na pale, lakini tuko naye hapa, tunazungumza naye na huenda kuna mambo ambayo atatujuza hapa. Bob, mambo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za saizi?
Salama, siku nyingi huonekani, huenda kuna jambo ambalo alipitia, lakini pia Watanzania wangependa kufahamu Bob Junior anapitia kitu gani kutokana na ukimya wake.
Okay, ni zaidi ya miezi 6 kwa napitia changamoto ya ghafla tu, macho yangu, jicho langu moja lilikuwa lina uma, nikawa natumia tu dawa za pharmacy pasipo kwenda hospitali maalum. Likaenda hatua ikawa linauma zaidi, likawa linaleta wekundu kama damu. Baadaye likafunga, likawa linatoa machozi. Kwenye kuzunguka hospitali nyingi, nikaja nikapata hospitali husika kuja kuangalia, wakaniambia jicho langu lilikuwa lina usaha na kidonda. Ilikuwa inanipelekea kwa siku nzima masaa 24 nalala labda masaa mawili tu, kwa sababu nilikuwa natumia dawa za maumivu zaidi ya mara 10 mpaka 15, ihali madaktari wanashauri kutumia kwa siku mara 3. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo imenikuta na ikafika hatua sasa, kwa sababu maumivu yalikuwa ni mengi na nilikuwa naona jicho langu nalipoteza, ikanipelekea napata pressure pamoja na ugonjwa wa moyo. Yeah.
Yote ni kwa sababu ya jicho, na baada ya kukutwa na hiyo pressure na ugonjwa wa moyo, labda uliendelea matibabu mengine?
Imenikuta hiyo, unajua nimekuja kugundua kwamba ukiwa na mawazo moyo unakuwa unaenda mbio sana, kwa sababu jicho lilikuwa linaniuma na nilikuwa sioni na lilikuwa limefunga kabisa, sioni chochote, na hata nikilijaribu kulifungua kwa kulazimisha machozi yanatoka mengi. Kwa hiyo nikafanyiwa matibabu ya operation ya kwanza, lilishonwa, then baadaye likafunguliwa, nikafanyiwa operation ya pili kulifungua jicho, lakini kwa sasa naona kwa asilimia kadhaa tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nipo katika harakati ya kwenda India na kutibiwa masuala ya jicho langu pamoja na huu wasiwasi wa moyo kupiga kwa kasi. Dokta wa moyo ameniambia ni moyo wangu jinsi unavyopiga ni kama mtu anakimbia, ihali hata nikikaa, lakini mapigo ya moyo yanaenda spidi sana. Kwa hiyo ninahitaji kwenda kufanyiwa tiba India. Yeah.
Ulipoenda kufanyiwa operation ya jicho, wenyewe madaktari walikwambia shida hasa nini mpaka ikatokea sababu hiyo? Ni nini hasa changamoto ambayo ilipelekea mpaka ukapata changamoto ya jicho?
Okay, changamoto sometimes inaweza kawa ni sumu ya vumbi. Changamoto nyingine ya pili moshi. Na saa nyingine unaweza ukapita sehemu kuna hewa mbaya labda ya sumu ikaingia kwenye jicho ikaleta athari ya kidonda na usaha. Yes.
Na mpaka hivi sasa utaratibu unaendeleaje? Wanakuambia ni kwa muda gani ndio uwahi walau usije ukapata changamoto ikawa kubwa zaidi?
Okay, walau kama nitachelewa sana kupita kiasi ni wiki mpaka siku 10 ili niende katika matibabu nirudi katika hali yangu ya kawaida. Lakini sasa hivi at least maumivu yamepungua kidogo, lakini uoni hauko vizuri. Kwa hiyo naishi kwa wasiwasi, mapigo yangu ya moyo hayako sawa. Yaani hata nikitembea kidogo nachoka. Yes.
Mpaka hivi sasa taratibu zikoje? Kwa sababu hii wiki mpaka siku 10 sio siku nyingi, ni siku zinahesabika na siku zinaenda haraka haraka. Walau uende hata before hizo siku hazijatimia ili tuweze kuweka sawa.
Okay, yani unajua nimespendi pesa yangu kwa muda miezi 6 mimi na ndugu zangu, hela ilikuwa inakaribia kuisha. Nikipata wasaa ya watu kunichangia hata ni kesho naweza tu nikaondoka, kwa sababu matibabu yanahitajika sasa hivi. Yeah.
Kwenye swala la kuchangiwa hapo, watu wangefahamu sasa utaratibu gani unatumika, kwa sababu una mashabiki, umefanya game kwa muda mrefu, kuna watu wanakukubali.
Okay. Ndio.
Watumie utaratibu gani ili uweze kufikia wewe kuweza kutibu?
Kiufupi nahisi namba moja tu inatosha kwa sababu inaweza kapokea muamala wote mkubwa. Namba yangu ya simu ninayotumia ni 0714 66 55 10. Jina linakuja Rahim Nanji. Nalisema tena hii namba ni 0714 66 55 10. Jina linakuja Rahim Nanji.
Ushirikiano unaopata kutoka kwa wenzako, kwa sababu mna chama cha wanamuziki kile tunakionaga kwenye mambo mbalimbali, mmekuwa mkishirikiana mpaka hivi sasa, wao wenyewe wamefanya utaratibu gani? Kwa sababu wewe ni mwanachama wao, tena sio kwamba wa zamani, ni hai mpaka hivi sasa.
Okay. Kiufupi nilipata simu kutoka shirika la COSOTA, BASATA na shirikisho ya mambo ya sanaa.
Jamaa alizungumza na Millard, then nikawasiliana naye akaniambia kwamba FDQ ndo anasimamia masuala hayo. Mchango upo unapitishwa ili niweze kukabidhiwa, lakini bado hawajanitafuta, ila tumezungumza kwa nasubiria chochote kitu kutoka kwao na kwa mashabiki zangu pia.
Una wadogo zako ambao umewashika mkono kwenye muziki ambao wengine wanafanya vizuri mpaka hivi sasa. Wameshawahi kupigia pengine kujulia hali kama kaka yao ambao umewashika mkono kwenye muziki?
Kuna baadhi amenipigia, kuna baadhi amenisaidia na kuna baadhi nasubiri chochote kutoka kwao. Kwanza kabisa namshukuru familia yangu hii imekuwa bega kwa bega na mimi, na nashukuru pia Zayumba, Mafia Boxing Zayumba, namshukuru Malaika Cutie mpaka sasa hivi, na namshukuru Alikiba mpaka sasa hivi, na kuna ndugu yangu hapa huyu anaitwa Sabobo, naye pia amenisupport kiasi cha milioni 3. Au wengine hawakutaka niseme kiasi ambacho wametoa, lakini ni watu ambao wako bega kwa bega na mimi. Ni meneja yangu na huyu pia ni meneja yangu pia amenisupport kwa milioni 2. Inahitajika zaidi ya dola 26,000, 27,000, ni zaidi ya milioni 60 huko, na ili niweze kurudi katika hali ya kawaida. Sababu gani nasema ni hela hiyo? Naondoka mimi, naondoka mjomba wangu na mamangu mzazi. Kuna gharama kule za hoteli, kula na kliniki kwa muda ambao nitakuwepo na muda wa kufanyia operation. Huwezi kwenda ukasema utakaa siku 2 3 na kurudi. Unaweza ukakaa hata mwezi, wakiruhusu ndo nirudi nyumbani. Yeah.
Umemtaja hapo Alikiba. Nimeona Septemba 19 kwenye ukurasa wako ulimshukuru. Ali ni mtu gani sana kwako? Maana nilipita kwenye ukurasa wako siku za hivi karibuni umemshukuru na umemwandikia maneno mazuri sana ukisema ukaribu wenu uendelee kudumu ukimwomba Mwenyezi Mungu wa hivyo.
Okay, Alikiba namshukuru, kwanza katoka katika studio ya G Record ambayo ni studio ya baba yangu mzazi. Kipindi kile ambacho mnaona Cinderella, Nakshi Nakshi Mrembo, Alikiba analia na albamu yake ya kwanza na ya pili. Mimi zamani nilikuwa na rap, yeye alinifundisha kuimba. Mimi nisingejua kuimba pasina yeye, na ni rafiki yangu toka tuko wadogo, hatuna ndevu. Kwa ni mtu ambaye tumeshikamana kwenye shida na raha. Yeah.
Ukizungumzia G-Record ile ambayo umeitaja, imemtoa pia Nasibu kama sikosei. Diamond. Diamond hajatoka kwako.
Diamond katoka Sharobaro Record ambayo ni mimi.
Sharobaro Record, sorry, yeah. Ambayo ni ya kwako wewe mwenyewe.
Yes.
Vipi? Amekujulia hali kama kaka yake?
Ni ndugu yangu, nadhani ni nyakati na muda wote anaweza kutia nguvu yake, na ni mtu ambaye tumetoka pia mbali. Nasibu Diamond asingekuwa yeye bila mimi, na Diamond pasina yeye nisingekuwa mimi na isingekuwa Sharobaro Record. Kwa hiyo atakapojaliwa muda wote naamini atakuja atanisaidia kwa sababu ni ndugu yangu. Na nampenda sana, na sio yeye, tunapenda watu wote ambao tumefanya nao kazi, wajitokeze tuwe pamoja.
Amekupigia hata simu labda atakutuma ujumbe?
Nisingependa kuongelea sana hii, chokiongea nadhani kinatosha. Kwa ujumbe utafikia tu.
Sawa. Sawa, wanasemaga ukipata changamoto kuna lesson unajifunza, kuna kitu unajifunza. Mpaka so far sasa hivi umejifunza nini kwenye hii maisha ya muziki na nini na watu kwa nao karibu?
Okay. Nilikuwa na marafiki wengi sana, lakini nimekuja kugundua kuna binadamu na kuna watu. Utofauti wa watu ni watu wanaopita, lakini binadamu yuko nawe kwa shida na raha na nyakati zote. Kwa hiyo nawajua wanadamu sasa hivi na najua ni watu wa kitanani. Yeah.
Kuna watu na maana wanataka kuniambia tangia umepata changamoto tena hawi sio tena yule Sharobaro anakuona kwa mbali ile anakusalimia oya kwa mbali, sio tena kama zamani.
Ni watu ambao wamesikia wengine na wameona nimepitia changamoto wamenitenga, lakini kuna watu ambao wako na mimi mpaka sasa. Hao niliowataja ni watu wangu wa karibu, na wengine nilioongelea si binadamu bali ni watu ambao wa mpito. Kuna watu unakuwa nao tu kwenye nafasi ya furaha tu, lakini wakati wa majonzi hawapo na wewe. So ni hivyo. Kwa nishajua marafiki zangu wa kweli na rafiki zangu ambao si wa kweli. Yeah.
Okay, tayari umeshafanya kazi nyingi na bado ziliendelea kuonekana kupitia Sharobaro Music Label. Je, vipi bado unaendelea kurekodi ama kwa sababu situation yako kama hivi unatakiwa usafiri uende kwenye matibabu, studio unabaki kufanya kazi ama imetulia?
Kuna vijana ambao wapo wananisaidia kazi kwa sababu mimi ndo nahitajika zaidi Sharobaro Record, watu wananijua mimi zaidi. Hawezi kumfuata mtu ambaye hamfahamu, lakini kuna kijana anaitwa Shaba ananisaidia, na pia kuna kijana mwingine anaitwa Meshan pia ananisaidia. Mimi siruhusiwi kuangalia screen sana kwa sababu na tatizo la jicho, nikiangalia sana linaanza kuuma na kutoa machozi. Kwa hiyo sihusiki sana na kazi, lakini kuna misaada na nguvu kutoka kwa vijana ambao hao nimewataja wanafanya kazi.
Bob Junior, mtu anaweza akajiuliza, audience wa pembeni anaweza akajiuliza, umezungumzia mfuko wa wasanii, na maana umepata changamoto ni ya ghafla. Pengine kwenye huo mfuko wa wasanii hakuna bima za afya ambazo mnazitumia kwa ajili ya emergency kama hizi hapa za haraka.
Kiukweli mimi hapa bima ya afya yangu ilikuwa ndogo na tatizo langu ni kubwa. Kwa haikuweza kutosha jambo ambalo nilikuwa nafanyia mimi. Yeah, kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba nihitaji next time nikishamaliza matibabu niwe na bima afya kubwa mimi na familia yangu.
Kumbusha na ile namba ya simu.
Naam?
Namba ya simu ya.
Okay, namba yangu ni 0714665510. Jina linakuja Rahim Nanji. 0714665510. Jina linakuja Rahim Nanji. Utampata moja kwa moja Bob Junior, na ndio akaunti ambayo naitumia rahisi kwa ajili ya watu kunitumia chochote. Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania, wanataka kuambia nini ambao wanakutazama, mashabiki zako? Wanataka kuongea nao nini?
Kikubwa nawapenda sana, nimeona wameguswa sana na kuna baadhi ya michango nimeipata, na kuna baadhi ya watu wananishauri na kuna watu wanakuja kunifanyia maombezi. Kwa hiyo nawashukuru na wananitia sana moyo. Kikubwa wasiache kuwa na mimi, tuko pamoja, nirudi katika hali yangu ya mwanzo na tufanye kazi, tusukume gurudumu ya Bongo Flava. Yeah.